Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, ukiachilia mbali na zile picha na videos ambazo siku ya jana naweza kukuletea, kuna video bwana nyingine tena hapa ya Diamond Platnumz pamoja na Harmonize wakiwa wanapata chakula kwa pamoja. Wamekaa meza moja, wanapiga story, wanapata chakula kwa pamoja. Watu bwana wameweza sana kufurahishwa na hicho kitu. Watu kuona bwana hawa watu wamemaliza tofauti zao, watu wamepatana, chuki zile hazipo tena, na vitu kama hivyo. Kama huyu akaja akasema kwamba Harmonize akila chakula cha pamoja na Diamond Platnumz Ikulu. Yakaja akasema kama Mondi wameshikana mkono na Harmonize, basi na mimi naona one day nitapatana na bro wangu. Yakaja akasema pia kwamba mbona yeye wala hali ya cheni uongo, kaenda kupiga gumzo kwenye meza za watu, hebu amwache bebi wetu ale kwa amani. Yakaja akasema hapo Mondi anatetemeka tu, jeshi sio mtu mzuri. Yakaja akasema Crown FM utafikiri hawana hii habari, hadi miradi yayo ameposti lakini wao hawajaposti. Yakaja akasema pia kwamba mbona kama akajibanza mwenzie amejiachia. Yakaja akasema pia kwamba wale wachawi utasikia wakisema sijapenda, kwa hiyo mlikuwa mnataka waendeleze chuki. Sio poa, kila kitu huwa kina mwisho, jueni hilo. Yakaja akasema kwamba alijipenyeza bwana, cheki hata nafasi ya kupewa, wala Simba hakujihangaisha kusogea akae vizuri. Kwa sababu kwamba lakini Harmonize hayo macho simwamini, kwa sababu kwamba Juma Lokole huko alipo ana haha tu. Yakaja akasema pia kwamba Mondi hataki shobo bwana. Huyu akaja akasema pia kwamba anasema kwamba it was iftar time, sio chakula chochote, get the point mwanangu. Yakaja akasema pia kwamba Ndunje mbona kajipenyeza hapo, kwa anasema kwamba anaonekana kabisa alikosa siti au ndo alitaka kiki. Yakaja akasema pia kwamba wamechelewa, ila Uislamu unataka hivi. Diamond Platnumz na Harmonize, Diamond na Harmonize fanyeni kazi, hamna haja ya kusikiliza ya watu. Na isitoshe nyie wote watoto wa Kiislamu. Anasema kwamba na wengine wakiona mwagombana ndio kula yao, kwamba na wengine wakiona mwagombana ndio kula yao. Anasema kwamba wapuuzieni, azeni maisha yenu upya. Ingelikuwa Mungu hasamei basi tungelikuwa watu wa hovyo sana dunia hii. Anasema kwamba Mungu aliyeumba mbingu na nchi anasamehe, binadamu ni nani tusisameheane? Ona bwana. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba hii nimefurahi sana kiukweli kuona hawa watu wakiwa pamoja. Akaja akasema wamekutana kwenye chakula, anasema kwamba cha free. Akaja akasema nyie, anasema kwamba kama wameamua ni vizuri, pengine kupitia ushirikiano wao wa Nigeria wataaibika. Yakaja akasema pia kwamba ukiangalia kwa makini hii video, mbona kama Diamond Platnumz yuko busy na kula, hata hasikilizi maneno ambayo Harmonize anayaongea kama chiriku. Yakaja akasema pia kwamba hii kitu inaonekana umefurahi sana kakaangu. Okay. Mwingine pia akaja akasema mimi nimefurahi binafsi kuona hawa watu jamani wamemaliza tofauti zao. Huyu akaja akasema kwamba huu ndo unaitwa uungwana. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba unasemaje huyo? Huyu akaja akasema pia kwamba anasema Alikiba alivyo na kiburi sasa. Anasema pia kwamba hili bifu litaenda hadi mwaka 2050. Kwamba kwa Alikiba wao mashabiki wanaona kabisa hakuna huko mtu wa kusamehe. Watu wanaona bifu litaenda mpaka hata 2050 huko. Mwingine pia akaja akasema nimependa kwa sababu mimi ni timu Konde lakini pia ni timu Mondi. Akaja akasema hakika nimependa pia kwa sababu kwamba asiyefaa akafaa mtu siye nyau. Kwamba asiyefaa kafaa mtu siye nyau, kwa sauti ya Doto Magali. Kwa sababu kwamba mi muje ni waunganishe tu na product zangu za kwamba ndo mtafurahi. Anyway, anasema kwamba mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ni jambo la heri kwao, kwa sababu kwamba nilitamani sana hii siku. Yakaja akasema aisee, Kwa sababu kwamba baada ya Ramadhani waachie kolabo. Kwa sababu kwamba mbona kama Konde mnamwediti. Kwa sababu kwamba sijapenda kabisa. Kwa sababu kwamba nakubali Mondi, Konde safi sana. Kwa sababu kwamba mashallah Mwenyezi Mungu awatunze. Okay? Huyo mwingine pia akaja akasema kwamba jambo zuri na heri. Mwingine pia akaja akasemaje huyo? Mwingine pia akaja akasema kwamba kiukweli nimefurahi sana kuwaona wakiwa pamoja. Mwingine pia akaja akasema kama unapenda korabo ya Mondi na Konde like hapa. Huyu akaja akasema pia kwamba Mungu amepatanisha Diamond na HARMONIZE, bado Alikiba na Diamond. Yakaja akasema kabisa brother, umeongea pointi sana. Kwa Alikiba na Diamond hapo kasheshe. Alikiba ni mgumu sana. Diamond Platnumz waga ni mtu ambaye anaonesha yeye yuko tayari muda wowote saa yote wayamalize wasameheane, lakini Alikiba ni mtu ambaye kidogo du ni hatari, ana moyo fulani hivi mgumu. Kwa upande wangu mimi naona hivyo. Yakaja akasema pia kwamba nimefurahi mwenyewe, anasema likes zangu hapa. Kwa sababu kwamba siali anasemaje huyo? Anasema kwamba Diamond Platnumz kiukweli umefanya jambo la maana sana kumsamehe mdogo wako. Yakaja akasema tutaweka wapi sura zetu jamani nyoo. Yakaja akasema umenichekesha na Ramadhani hii tumeumbuka walai, sirudi tena kushadadia ugomvi wa simba na tembo. Unaona bwana. So yava anasema na Ramadhani hii jamani ni fulu kumbuka, ni furu maumbuko. Yakaja akasema kwamba haya mnaoangalia ushabiki where are you? Kwa sababu kwamba da noma sana isee, ndo tunataka kuona upendo utawale. Yakaja akasema nimefurahi mwenyewe, likes zangu hapa. Kwa sababu kwamba Bongo mnapenda watu kuwa na maugomvi sana. Anasema si ndio? Yakaja akasema kwamba nipe tena mkono, tuzidi kushindana. Leo wamepatana, Mungu ni mwema.
Just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.